Mganga na wako sahibu, mganguzi twawaambia, mwajipa cheo wa tabibu kwenye tiba asilia. Twaja kwenu na maswahibu, sisi yano tusumbua, tutapata mema majibu yetu tutafanikiwa. Zote za kwetu changamoto, kama zilivyo zabakia, kumbe lengo ni kipato kwetu sisi kujipatia.
Hodi. Hodi.
Oha, karibu karibu.
Mtu mzima.
Vipi kaka?
Salama.
Salamu, alhamdulillah.
Kwema.
Alhamdulillah, tushukuru.
Haya, ninafika.
Ha, haya karibu.
Asante sana.
Karibu. Karibu kaka, karibu.
Haya.
Haya. Kaka kwako hiyo.
Haya. Ya, alhamdulillah.
Naam. Lete habari.
Haya. Mimi ninakuja tena kwenu. Lakini mara hii sitaki uzembe uzembe. Sio ninakuja na ishu hapa halafu mwajabugi kwenye kutaja pesa. Hapo hatujaelewana safari hii.
Ah, wajua Dongo, yale mambo yalitokezea kibinadamu. Na afanyaye makosa ndiye huyo huyo binadamu. Jambo lile halijirudi tena.
Sawa. Lakini Kitatange yu wapi? Maana lazima na yeye awepo. Isiwe tena twapanga mambo hapa huko usoni akaja kutuharibia.
Kitatange hapa hayupo, saa hizi kanatoka. Lakini kwenye mazungumzo yetu si lazima yeye awepo. Wala haiwi kikwazo kama yeye hayupo tusizungumze mazungumzo yetu. Yeye atafuata mwongozo wangu. Akifika hapa lililopo nitamwambia fanya hivi. Na atafanya.
Hamvipi jamaa? Naona muna shura au mwataka nipindua? Lakini mkae mkijua kuwa serikali yangu mie haipinduliwi kirahisi rahisi kama hivyo mnavyozani nyie. Kwa nyie wawili tu labda mukatafute msaada tena wa kijeshi, si nyie tu. Hakunani hapa.
Ah, Kitatange wewe kushafika. Sasa tafuta pahali ukae kitako tuyazungumze haya mambo yamalize.
Aha, hebu nipisha hapa.
Mkupishe hapa.
Ehe, nipisha hapo Kachara.
Kwa hiyo kiunocho hakikai pengine isipokuwa hapa.
Kachara, mie mwenyekiti nishafika, nafasi yangu ni hiyo. Hebu nipisha. Mie sisitahiki hasa kukaa hapa. Sisitahiki hasa. Kachara, watakiwa ujue nafasi hiyo. Oh. Haya, leteni habari.
Haya. Mimi ninakuja na ishu. Lakini nishamwambia jamaa hayo hapa. Mara hii msije mkafanya tena makosa. Maana huu mchongo ulivyo, basi tunatakiwa tupate pesa nyingi sana safari hii.
Sasa itakuwaje uje umwambie yeye wakati mie sipo?
Wajua fasi nilipofika tu ninamuuliza Kitatange yu wapi? Maana lazima naye ajue ili uko mbele asije tufeze hii.
Yahisikiliza, kuanzia leo hii ukija na mchongo hapa, ukiona mie sipo, basi sitopisha. Huyu simwambie chochote. Sitopisha moja kwa moja mpaka mie nifike. Mimi ndo mwenyekiti wa kazi hii. Haya, mchongo vipi?
Ehe. Wajua jana mzee Mwinyi alinipigia simu. Katika kunipigia simu akanambia, Dongo naota ndoto. Hiyo ndoto nilivyoiota najikuta kwenye mazingira ya mto na chimba chimba. Sasa katika harakati za kuchimba nakutana na vitu vya ng'ara kwa sana, mithili ya dhahabu au almasi. Cha kushangaza, wakati nafuata kuvichukua nashituka. Ndipo nikaamua kukupigia wewe simu ili wapigie wale wataalamu wapate kuwanambia maana hii ndoto ni ipi. Na mimi nikamwambia sawa, tawapigia na watakachonijibu takurudia. Ndio nikachukua uamuzi wa kuwapigia simu.
Ulimpigia nani?
Kwani nipiga ne ubana wa kihodi. Talipona kimya, akanirudia. Nirudia emazo. Nikamwambia wale watu wananiambia kuwa hizo ni ishara kupata pesa nyingi. Sasa ndio ninakuja hapa tuangalie namna ya kumuingiza kwenye huu mtego huyu mzee huyu.
Yahe, una akili sana. Tena una akili nyingi sana. Sema tu bado hujanifika mie supervisor. Bado hujanifika. Lakini una akili.
Mwajua nye, mie kiniumizacho kichwa kimoja tu. Huyu ndoto yetu shai tafsiri kwamba ni pesa. Lakini ile mitego ya hii tafsiri twaifanya vipi?
Sikiliza Kachara, hiyo bilangatayo siku hizi haifanyi tena kazi vizuri. Ishachoka. Ni nzigo tu hapa kazini. Ni hiyo basi tu, hatuna la kufanya. Aliyepo yupo. Basi. Lakini hatuna hatu hapana jambo.
Nzigo. Mie si nzigo. Huwa nawaangalia tu mie, natizama tu na maarifa yenu. Mie si nzigo.
Haya, sasa tufikiri kwa pamoja, huu mchezo uende vipi?
Haya. Mie nishapata wazo.
Kushapata wazo? Basi fanya Kachara haraka haraka.
Ili huyu mzee mwenye angie kwenye huu mtego kindi kindaki, nikumwambia tu hizi pesa za majini tena zataka zisafishwe.
Sasa zisafishwe kivipi?
Hapa sasa.
Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo? Mimi sina cha kuongea na wewe.
Una hansikilizwa wala hantizami. Hamida, Hamida. Kuna jambo muhimu nataka nikwambie.
Ujue mimi sipendi mazoea na wanaume. Jambo gani hilo? Hebu niambie haraka.
Nataka uwe habibti wangu.
Huo ujinga wako na upuuzi wako wa mwanzo na mwisho kunambia mie, sawa? Na ukiwa na tabia zako nitamwambia baba mshenzi.
Nganga eh! Hey, nganga eh! Nganga. Nganga kushanizalilisha leo nganga. Ah, yote kuyataka wewe ya nganga. Ah. Na tutafune chikichi hakuna tutakae makomo haya. Ah. Ah. Nganga we. Nganga. Ah.
Oho dongo.
Na
Au waganga nkwambia je, maana hili jambo na shauku nalo nataka nitambule.
haya sasa, mie kule nilikwenda wakanieleza, lakini mambo hayakuwa madogo. Maana kwanza walitaka niwape shilingi 20,000 wakanunue dawa. Dawa kama vile msafisha nyota, mbahati nasibu, muondo wa fitina na nyinginezo, kwa ajili ya kuzipata hizi pesa zenyewe hizi. Na mie sifanya ajizi, nikawapa wakenda kanunua dawa, kwa kujua kwamba wewe utakuja nirudishia pesa zangu, ili jambo lisichelewe kwa sababu ya pesa ndogo kama hizo, au wasemaje?
Sawa sawa unavyofanya, kwa sababu hili jambo nataka liende kwa haraka. Sasa baada ya hapo nikwambia vipi?
Baada ya hapo wakafanya mambo yao we ya kitaalamu, ikisha wakanambia tafasiri ya hiyo ndoto uliyoota.
Wakwambia ina maana gani?
Kwanza nipe 20,000 sijesahau. Mzee asayo wanikosha, nakupendea hapa tu. Sasa baada ya hapo wakanambia kwamba hiyo ndoto maana yake hasa ni pesa, kuna pesa za majini.
Pesa za majini.
Hizo pesa ziwa.
Ziuko sehemu uliyoiota huko mtoni.
Sasa tutazipataje na sehemu siitambu?
Hiyo si kazi yako. Kazi waifanya waganga, wao ndo watatambua kwamba pesa zi sehemu gani. Mwaka huu setu shatajirika mzee. Mwaka huu atushatononoka nawe.
Kake, basi wafanye hizo pesa tuzipate haraka.
Mwisho kabisa, mwisho wa mazungumzo wakanambia kuwa twende, kwa sababu kuna vitu vya kufanya kwa ajili ya kuzipata hizi pesa. Siwajua tena mali za majini hazipatikani kirahisi, lazima ufuate utaratibu na mambo mengine yafanyike, pesa zisije kuzuru.
Mkweli, basi fanya twende.
Sawa, mie nitawapigia kwanza niwaambie kama kushakubali, halafu wao wakinambia lini twende, takuja kwambia twende zetu. Kwa hiyo saizi mimi nataka nende zangu.
Basi haya, we karibu.
Sawa.
Karibu hapa nkwenu.
Lakini nakumbuka zile 20,000 kunipa vile.
Nakupa nawe.
Hebu jiangalie vizuri.
Nawe hadi uzitizame vya huko. Labda uchukue hizi shilingi 5,000 nga ukapatile chai. Kwa sababu wewe ndiye nkinda nji.
Ni kweli. Sisi ndo waratibu. Lazima jambo liratibiwe ili kila kitu kiende sawa. Nashukuru sana. Hapa hakuna kitakachoharibika. Wewe tulia dauni.
Mambo yafuatilile hayo.
Una wasiwasi wani na wakati mimi nataka kila mtu hapa akipita apite na kitututu. Wewe tulia hivyo hivyo. Halo. Haya sasa jamaa tayari kashangu ya kwenye Hansard. Fanya masihara na utawala nini we? Hapa lazima unase. Kazi kusha.
Sasa hapa kama ni umasikini basi unkusha na kula vichwa vya pono. Ah, mwisho nawe. Sasa hapa nkubia zabibu mbivu tu hapa. Ehe.
Ulikuwa ukizungumza na nani?
Nkitongoa na yule dongo. Maana hapa mke wangu kuna ndoto hapa ilinitia wasiwasi sana hapa. Sasa nikamwambia dongo akawape wale mafundo walionitibia wale. Waitizame sasa kanileta jibu leo. Wanaambia ile ndoto ile. Ile mali tena mapesa majini.
Hapo hapana mali. Usiwasikilize wakwambiayo. Hawa wataka kutapeli tu, hakuna jengine.
We huna utambuajo. Wale mena waamini tena naamini sana we kama huamini. Wale waweza kunitibia wale waje shino jambo ili digi.
Waona sasa? Ushaingia kwenye mtego wa watu. Leo wakwambia mali za majini. Kesho hajakwambia utoe kafara ntu akazikwe makaburini. Mambo haya si mazuri. Achana nayo.
Ah, kwa hili we huna la kunambia hivyo. We kama wataka sawa, kama hutaki basi.
Haya, lakini nami kwa hili sikubaliani nalo. Wangapi hapa tunaona wanapata madhila kwa mambo haya?
Ah. Mkongo sikiliza nikwambile, kina chombo kinaimbije. We usisikilize maneno ya watu, achana mambo ngwa. Sie tutafanya yetu na watafanya yao.
Lazima tuishi kwa mifano. Kwa sababu mifano ipo. Na kila ndege huruka kwa ubawawe. Utakuja nikumbuka.
Tena omba Mungu hivyo hivyo. Nje nikukumbuke, nsije nikakusahau. Maana nikija nikipata mapesa weye.
Haya. Hujauona? Aha, nenda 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 utauona. Halafu na wewe huyu huku. Jini Kirasa, nenda zako mpaka mashariki huku. Ehe. Pita pita umu gerigeri uamba uamba umu. Imo mitomo utauona tu. Usikae tu huko, nenda. Ehe. Pita umo, nenda zako, pitia huku vitongoji, njoo zako mpaka hapa chini, mto huu hapa, njoo zako mpaka mto Unguja, pita pembeni huku. Kiungoni nenda zako chini huku. Ehe. Umo umo. Nenda zako mpaka Wingwi. Ukifika Wingwi shukia hapa Kibubu, nsipandisha juu. Gota hapo. Halafu weye mahudusi. Toka huko mkoani. Toka huko. Ondoka huku njoo zako kaskazini. Njoo zako mpaka Mlima Mangwena ushuke chini hapa.
Haya, nenda zako mpaka Jendele, Jendele nenda zako mpaka Kwale, Mpona, shusha pandisha tena njoo zako mpaka Nchambawima huku. Ehe. Nchambawima shusha uje zako huku sasa. Ehe, Bogolombwe. Haya. Tutakuamini wewe. Tutakuamini. Fanya kazi.
Teireni, teireni sana wakuu. Jitahidini sana kaskazini, mashariki, magharibi, uchejua, urejua, tumieni nguvu za mabawa yenu kwa spidi ya 5G hili jambo lifanikiwe.
Hatushindwi, hatushindwi. Twatafuta. Twatafuta, tufanya kazi ngumu sie.
Jamaa, musiwe na wasiwasi, mto utaoneka tu. Tuwapeni muda watu wazima, maana hii Pemba nkubwa sana, mkubwa hasa. Kwa hiyo tuwapeni muda, mto utaoneka tu, ondoweni wasiwasi.
Haya, hatuna wasiwasi.
Tushaupata.
Mshaupata?
Mto tushaupata.
Haya, sasa na hizo pesa zipapo hapo.
Pesa zipo tena nyingi, ila zina walinzi kwanza watakiwa waushwe.
Sasa watu wazima, yahenyie ndio wenye nguvu, tusafishieni njia ili siye tukenda iwe hakuna tena majini wabaya.
Nje itasafishwa, ila patakiwa kafara kwanza ipatikwe damu inywewe.
Munywe damu.
Ahe, damu inywewe
Haya, sasa yahe kafara ni lazima, damu mutakunywa, lakini sasa sitotaka hili jambo lifanikiwe.
lishakusha hamu mjadala nauka
Haya uka, lakini pole pole, usijamvunja kiti, bado nkitaka ntumia.
hando hando shangaye hando hando shangaye hando hando shangaye hando hando shangaye shika na nguo mwachana shika na nguo mwacha hewa shika na kipika wali machele makipika nchuzi mwaji mawe.
Pole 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 pole. Oh. Haya, sasa jamani, hali ndio hiyo. Mto tushaujua ulipo, lakini kama mulivyosikia kuwa wakurungwa wataka damu ili wakatusafishie njia. Siye tukenda iwe tayari majini wabaya wote hawapo tena, kwa sababu iyo mali huko yalindwa.
Kama ni hilo swala la damu, hilo halina wasiwasi. Mentawa kwangu alfajiri nde kule machinjioni. Wewe taka waulize tu wataka ndoo ngapi?
Fanya maskhara, fanya maskhara. Masha masha nataka ng'ombe bakari makuruni. Ha? Ba. Fanya maskhara.
Teireni, teireni watu wazima, teireni hasa. Yahe mwaona kankuja ghafula kwa ghafula mkuu kuna nkera. Teireni, msameheni, msimuone hivyo ana mvi huyo, hajui chochote kwenye mambo haya. Msameheni jamaa.
Na kesho.
Jamaa, tuwe serious na hili jambo. Hawa wakurungwa hawafanyi masihara kwenye jambo lao. Ushasikia? Atakuja ntafuna mtu hawa.
Waona mzee sasa? Waona atakavyoharibu mambo? Itakuwaje useme utaleta ndoo za damu wakati wataka ng'ombe?
Watu wazima nitaka munisamehe. Eh? Kama ni huyo ng'ombe tanileta ng'ombe nkuu.
Hili jambo lishakusha. Lishakaa sawa. Lakini watakiwa uhakikishe ikifika siku ya Jumatano huyu ng'ombe awe kashafika hapa. Ikifika siku ya Alhamisi tukijaliwa, yule ng'ombe achinjwe, watu wazima wapate damu wanywe. Tupunzike ile siku ya Ijumaa na Jumamosi, Jumapili twendeni kwenye huo mto.
Kama ni hilo talitekeleza.
Haya, lakini sasa huyu ng'ombe awe ng'ombe aliyenona. Watu wazima hawali ng'ombe aliyezofika zofika. Ng'ombe awe nzuri, safi na salama. Unsikia?
Msawa nshasikia.
Haya.
Pige mbawarawe funguni tandengwe.
Kifungu ndege kigemba warawe, efungu ni tandengwe, ewe kifungu ndege mwenda na uya.
Mzee, hii ni nafasi na bahati kubwa sana. Kwa hiyo tusije tukafanya uzembe.
Sifanye uzembe nawe. Mimi nafanya mpango ili tupate huyo ng'ombe.
Nzuri sana. Lakini chonde chonde, hala hala usije ukamwambia mtu jambo hili. Maana kama unavyojua wazushi ni wengi. Jambo watakuja liharibu alafu tuambulie pakavu.
Mkweli mimi simwambili mtu mmoja, hata mke wangu simwambili.
Hewa, hapo tutafanikiwa. Lakini ukija ukijifanya ufuriji bovu kwamba hugandishi hata sikirimu, basi hatutafanikiwa.
Sisubutu.
Ehe, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Basi twende.
Yahe Kachara, katika siku uliocheza ni leo. Leo yahe kuncheza vizuri sana. Tena kunifurahisha hasa. Kunifurahisha sana. Na kama itakuwa kila siku wacheza kama hivi, hakuna budi nikupandishe cheo. Lazima nikupandishe cheo hapa. Hicho cheo unachokitamani hutakipata, lakini utakuwa japo chini yangu.
Wajua Kitatange, hii mipango tuifanzayo hii juu ya huyu Mwinyi, hii mipango ina pesa, tena lina pesa nyingi, na hizi pesa tutazipata. Lakini sasa sie wenyewe twatakiwa tuwe makini sana, tena zaidi ya sana, kwa sababu hili jambo latakiwa kwetu liwe ni endelevu. Basi
Ehe. Kachara, hili jambo lishakaa vizuri. Yule mtu hasa kashaingia kwenye zoni zetu, kashatulia. Kilichobakia tusubiri alete huyu ng'ombe, halafu sie tutajua tufanye nini.
basi sawa
Haya, mimi nataka niuke kidini, nataka niende zangu huko kwenye taraganyo zangu.
sawa, basi mimi nipo hapa.
Haya, lakini Kachara, yahe usije kwenda lewa. Hii kulewa hasa acha tena.
Mimi kule wanshacha labda tena nikapige pige kidogo tu kwa kuondoa ule mubaha tu, kwa sababu mtu hachupi vizingiti viwili pahali pamoja Kitatange.
Mubaha gani Kachara? Wewe mubaha tu, we ila za gari jenge kuwa wanywa. Acha tena kulewa, kwa sababu ukilewa tu wewe kila kitu hapo chaharibika. Umchongo utakuja uharibu.
Hauharibiki, hauharibiki.
Eh? Basi fanya hivyo.
Haya
Yahe, ofisi hii kaeke ndani Kachara, usiichezee tu.
haya.
Mganga na Mganguzi, mgangana wako sahibu, mganguzi twawaambia, mwajipa cheo wa tabibu kwenye tiba asilia, twaja kwenu na maswahibu, sisi yano tusumbua, tutapata mema majibu yetu tutafanikiwa, zote za kwetu changamoto kama zilivyo zabakia, kumbe lengo ni kipato kwetu sisi kujipatia. Mganga, Mganga na mganguzi, mganga,